Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ibada ya uzima tele inaletwa kwako nami Pastor Goodluck Nyerembe wa kanisa la Manifest. Tutakuwa na maombi ya uponyaji na kufunguliwa dhidi ya magonjwa, vifungo, maonevu mbalimbali ya adui yatakayotanguliwa na kusikia neno la Mungu. Nianze kwa kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo tena, kwa neema yako ya ajabu ambayo unatujalia katika mioyo yetu. Asante Baba, hata kwa ajili ya kipindi hiki ambacho kitakuwa ni kipindi maalum kwa ajili ya kusudi lako na wema wako, kwa ajili ya watoto wako. Yeyote ambaye anakuwa na changamoto mbalimbali ya moyo wake, Baba utamhudumia na utasema pamoja naye. Lakini yeyote aliye na shida mbalimbali katika mwili wake, katika afya yake, katika biashara, Baba utakutana naye na kumfungua. Ninakushukuru Baba yetu wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana asifiwe sana. Katika vipindi vya nyuma tumekuwa tukiendelea kuongea au kuangalia madhara ya hasira, na tukaona kwamba katika Biblia inasema kwamba hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Hasira au uchungu vina athari kubwa. Tukaona kwamba vina athari kubwa sana katika moyo, katika maisha jumla, kwa ujumla maisha ya mwanadamu, kimwili, kinafsi na hata kiroho. Biblia inasema hivi, kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari 23 inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kwa hiyo moyo wa mwanadamu unaweza ukazalisha uzima au chemichemi ya uzima. Lakini kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 9, Biblia inasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Yeremia 17 mstari wa 9, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha. Anaposema ugonjwa wa kufisha, maana yake ni ugonjwa wa kuua. Anasema una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Kwa hiyo moyo wa mwanadamu ni senta ambayo either inaweza ikazalisha uhai, inaweza ikazalisha uzima, lakini pia moyo wa mwanadamu unaweza ukazalisha mauti, unaweza ukazalisha kifo. Na miongoni mwa mambo ambayo yanaleta kifo yaliyojaa katika moyo wa mwanadamu ni pamoja na hasira, uchungu, wivu, husuda, chuki na mambo kadha wa kadha yanayofanana na hayo. Lakini siku ya leo nataka twende mbele zaidi katika somo ambalo limefuata kuhusu nuru ya Kristo. Na hivi karibuni tumekuwa tukiangalia kuhusu nuru ya Kristo inavyoweza kuangaza ndani ya moyo na kuleta tumaini. Mahali palipo na nuru, palipo na mwanga, giza hutoweka. Mahali popote palipo na nuru, giza huwa linaondoka. Na nuru ya Kristo inapoangaza inaleta uhai mpya ndani ya moyo wa mwanadamu, inaleta uponyaji katika moyo wa mwanadamu. Uponyaji, nataka niseme hivi kwamba pamoja na kwamba tumeongea kuhusu madhara au changamoto mbalimbali zilizo katika moyo wa mwanadamu, uponyaji wa mambo haya si wa mara moja, sio jambo la mara moja tu, sio jambo la hapo kwa hapo tu kwamba ninakuombea hapo hapo na kila kitu kinaisha, kwa sababu haya ni matendo ya mwili. Maombezi kwa ajili ya vitu vingine sawa, ukiombewa una shida fulani katika biashara au ya ugonjwa wa kawaida, inaisha hapo hapo. Lakini suala la matendo ya mwili ambayo ni pamoja matunda ya matendo ya mwili ambayo ni pamoja na hasira na fitina, faraka, uzushi, haya ni tunda la mwili na haya hayaondoki mara moja. Ni hatua, ni process, ni hatua kuendelea kusikia kweli halisi ya Injili pamoja na maombi. Kwa hiyo si jambo la mara moja, na ndiyo maana tunajifunza neno ili kusudi katika lile neno tunayojifunza, mioyo yetu inazidi kutiwa nuru, mioyo yetu inazidi kupata mwanga wa Kristo. Na tunapokutana na ule mwanga wa Yesu Kristo, tunazidi kukutana na uponyaji. Uponyaji unazidi kuwa dhahiri ndani yetu tunapoendelea kusikiliza neno la Mungu.
Kwa hiyo usichoke kusikia neno, usichoke kufuatilia mafundisho. Ni kitu cha muhimu sana. Kama wewe ni mhanga na una madhara ya mambo haya, ni jambo la msingi kusikiliza. Na mimi ningesema sidhani kama kuna mtu sio mhanga wa mambo haya. Kila mmoja ana mambo ambayo ndani ya moyo wake angetamani yatoweke, yaishe. Angetamani aishi katika moyo safi, angetamani aishi katika moyo wa neema, moyo ulio na nguvu, moyo usiobeba machungu, moyo usiobeba lawama, moyo wenye kubeba utajiri wa rohoni. Kwa sababu mambo haya, madhaifu haya, uchafu huu, giza hili lina kuathiri maisha yako yote, na linaathiri sio wewe tu, lakini hata wale walio karibu na wewe. Katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 5, Biblia inasema, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza. Nitarudia tena, Yohana 1 mstari wa 4 hadi wa 5. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Anaongea habari za Kristo Yesu, kwamba ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Sikiliza, kumbe ule uzima wa Mungu ndio hiyo nuru tunayoiongea, ni uzima utokao kwa Mungu. Anasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kwa unaposema nuru, unaongea habari ya uzima, na nuru inapong'aa gizani, unaongea giza la kifo, giza la mauti, giza la hasira, giza la moyo mbaya, giza la uchungu. Hiyo ni giza ndani ya moyo mwanadamu. Katika kitabu cha Yohana 1 mstari wa 9 mpaka 13, Biblia inasema kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija ulimwenguni. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioliamini jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Sasa sikiliza vizuri hapa. Anasema kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija ulimwenguni. Lakini tumesoma mstari wa 12, huyu nuru halisi anayetia mtu nuru ambaye ni Kristo. Mstari wa 12 anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Sasa tunaposema Yesu ni nuru au ni uzima, maana yake ni nini? Maana yake ni kitu gani? Mstari wa 12 anaeleza wazi kwamba alipokuja katika kuwapa nuru wale aliowapa nuru, suala ni kwamba aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa hiyo kuna watu wanaliamini, walipomwamini Kristo, yeye akawapa uwezo wa kufanyika watoto, yaani akawasogeza karibu na yeye. Kuwa watoto wa Mungu maana yake ni kuwa karibu na yeye, ni kuvutwa katika pendo lake, ni kukaa ndani ya pendo la Mungu, ni kukaa katika mikono salama ya Mungu. Hiyo ndio nuru. Nuru ni kukaa katika mikono salama ya Mungu. Nuru ni kukutana na pendo halisi la Mungu. Nuru ni kukutana na uzima wa Mungu, ni kukutana na moyo wa Baba wa mbinguni. Mungu ni Baba. Mungu anataka awe baba kwako. Mungu anataka awe kila kitu kwako. Yumkini wakati mwingine uko mbali, unajisikia upweke, unasikia kuwa mbali, huna faraja katika maisha yako, lakini Mungu amekuja ili akufanye kuwa mwana, akusogeze katika familia yake, akusogeze uwe wake, wewe uwe wake na yeye awe wako. Amimine pendo lake kwako, akuonyeshe pendo lake kwako, na hilo pendo la Mungu, huo uzima unaotokana na pendo halisi la Mungu, pendo lisilo na unafiki, pendo la kukupenda vile ulivyo, pendo la kukujali kuliko kawaida, hilo ndilo linakwenda kuponya moyo wako. Hilo ndilo linakwenda kuweka uzima ndani ya moyo wako.
Hilo ndio linakwenda kuleta nuru ndani ya moyo wako. Biblia inasema, bali wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Aliwapa uweza wa kufanyika watoto wa Mungu. Yaani manake ni kwamba hapo kabla Mungu alijulikana tu kama Mwenyezi, Mungu kama Mungu mweza, Mungu kama Jehova. Lakini sasa Mungu anataka awe kwako baba, anataka awe kwako baba yako, anataka alete moyo wake, upendo wake wa ajabu. Ukiamka asubuhi usikie baba anakupenda na kujali. Na hilo ndilo uponyaji, uponyaji wa moyo. Hiyo ndio nuru ya Kristo, nuru ambayo itangaza ndani ya moyo wako na kukupa mwanga mpya. Inakupa mwanga wa kusonga mbele, inakupa mwanga wa kushinda. Nataka nikwambie neno moja kabla sijamaliza, ya kwamba katika ulimwengu huu, katika maisha haya, hakuna jambo lililo na nguvu kama mtu kutembea katika ulimwengu huku ukijua nyuma yako baba yako ni mwenye nguvu sana na yuko pamoja na wewe, na hata kuacha wala hata kupungukia, lakini atakuwa na wewe siku zote. Hilo ni jambo kubwa sana, hilo ni jambo la thamani. Utaishi maisha yenye furaha na utatenda mambo yako kwa ushindi mkubwa, maana Mungu yuko pamoja na wewe. Yuko pamoja na wewe, sio kukuangusha. Yuko pamoja na wewe, sio kukuhukumu, lakini yuko pamoja na wewe kukuletea neema, kukupa ushindi, kukupa sapoti, kusema mwanangu, niko pamoja nawe, sitakuacha wala sitakupungukia. Dawa pekee ya moyo ulioharibika, dawa pekee ya moyo ulio na uchungu, dawa pekee ya moyo uliovunjika, dawa pekee ya moyo ulio na mgandamizo, dawa pekee ya giza ndani ya moyo ni pendo halisi, ni pendo la kweli, ni pendo halisia, na pendo hilo linatoka kwa Mungu. Na ndiyo maana macho yako yakifunguliwa na kuliona pendo la Mungu ni dawa pekee ya kuleta uponyaji na kuanza mwanzo mpya wa maisha yako. Haleluya, haleluya. Nataka nimalize kwa kuomba na wewe, nikuombee moyo wako ili kusudi upate kukutana na hii neema ya ajabu ya Mungu. Na kama hujampokea Kristo, basi umpokee. Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana. Nami natamani uwe mwana, ukutane na pendo la Baba katika maisha yako na uione tofauti ya kuishi nje ya pendo na ndani ya pendo la Mungu. Lakini kama ulikwisha mpokea, bado nitakuombea moyo wako upate kuona zaidi hiyo thamani ulionayo katika Mungu, huo upendo ulionao katika Mungu. Maana unawezekana umemwamini, lakini macho yako hajatiwa nuru kuona zaidi kila ambacho Mungu amekukusudia katika maisha yako. Pendo la Mungu. Wako watu wamesikia habari hizi na wametiwa nuru, wamesikia kupona, wamesikia kusimama imara katika Mungu. Nataka niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya ndugu yangu. Ninashukuru kwa ajili ya wema wako katika maisha yake. Ninashukuru Baba, kwa maana ulimtuma Kristo aje ajifunue kwake na adhihirishe wema wako kwake. Baba, siku ya leo wema wako ukadhihirike ndani ya ndugu yangu. Wema wako ukadhihirike ndani yake. Yule ambaye hajakupokea Baba, akupokee siku ya leo katika jina la Yesu. Kama hujampokea Kristo, mpokee leo katika jina la Yesu. Mpokee ndani ya moyo wako, mkaribishe. Mwambie Yesu, ninakukaribisha. Mwambie Yesu, ninakukaribisha. Ninakupokea katika maisha yangu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neema yako. Utamlinda yule ambaye amekupokea Baba, siku ya leo ameokoka, amekuwa mwanao. Na yule ambaye ni mwanao, umpe kuona zaidi pendo lako ndani ya moyo wake, katika jina la Yesu Kristo, amen. Nataka niombe. Kama una mahitaji mengine yoyote, nitaomba kwa ajili yako siku ya leo ili kusudi Mungu apate kukutana na wewe. Baba, katika jina la Yesu, Ninaomba kwa ajili ya mahitaji mbalimbali, ninaomba kwa ajili ya mahitaji mbalimbali ambayo ndugu yangu anayo, ikiwa ni mahitaji kwa ajili ya kazi, biashara, ikiwa ni mahitaji kwa ajili ya afya, kwa ajili ya kupata uponyaji. Baba, kutana naye katika jina la Yesu. Kutana naye Baba. Ninamkemea yule adui, yule muovu, apate kushindwa katika jina la Yesu, apate kuanguka kwa jina la Yesu, akapate kushindwa katika jina la Yesu. Pokea neema ya Bwana kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Uwe mzima tangu sasa kwa jina la Yesu. Biashara ikafunguke mbele yako kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana ikadhihirike kwako katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Bwana asifiwe sana. Naitwa Pastor Goodluck Nyerembe wa huduma ya Manifest. Niseme kwamba kama una mahitaji yoyote yale kwa ajili ya maombi zaidi, niandikie WhatsApp kwa namba 0713787674. Lakini wiki hii tunataraji kuwa na kipindi maalum cha maombi na maombezi. Naamini tutakuwa live. Kwa hiyo nitakutaarifu itakuwa ni lini. Mungu akubariki sana. Haleluya, amen.